Viongozi wa nchi za Kiafrika wanaohudhuria mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York wamezingatia sana hapo jana Alhamisi juu ya ukosefu wa usambazaji wa usawa wa chanjo ya COVID-19 hasa katika nchi nyingi za Africa ambako idadi kubwa ya watu wana fursa ndogo au hawana kabisa ya kupata chanjo za kuokoa maisha. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Viongozi kadhaa wa Kiafrika akiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa wameyasihi mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa kuunga mkono pendekezo la kuondoa kwa muda haki miliki iliyowekwa na Shirika la Biashara Duniani ili kuziruhusu nchi zaidi hasa zile za kipato cha chini na cha kati kuzalisha chanjo za COVID-19.
It is an indictment on humanity that more than 82% of the world's It is an indictment on humanity that more than 82% of the world's vaccine doses have been acquired by wealthy countries, while less than 1% has gone to low-income countries.
Ni mashtaka kwa ubinadamu kwamba zaidi ya asilimia 82 ya dozi za chanjo duniani zimenunuliwa na mataifa tajiri, wakati chini ya asilimia 1 tu imekwenda kwa nchi zenye kipato cha chini. Kama hatutalizungumzia suala hili kwa uharaka wake, janga hili litadumu kwa muda mrefu na virusi vitaendelea kuzaliana na kuibuka upya na kusambaa.
Unless we address this as a matter of urgency, the pandemic will last much longer and new mutations of the virus will emerge and spread.
Rais wa Namibia Hage Geingob ameita hali hii ni ubaguzi wa chanjo, akikumbuka kile ambacho nchi yake imekipitia katika enzi ya ubaguzi wakati serikali ya wazungu wachache katika nchi jirani ya Afrika Kusini walipolidhibiti taifa hilo la kusini magharibi mwa Africa, Namibia, kabla ya kupata uhuru wake mwaka 1990.
Vaccine apartheid has resulted in significant disparities in terms of vaccine. Vaccine apartheid has resulted in significant
Ubaguzi wa chanjo umepelekea ukosefu mkubwa sana wa uwiano katika misingi ya usambazaji wa chanjo na upatikanaji kwa watu wengi sana katika dunia inayoendelea wakiachwa bila ya chanjo.
in terms of vaccine rollout and availability.
Inasikitisha kwamba tuna hali katika baadhi ya nchi raia wako katika hatua au wanapatiwa chanjo ya ziada ya kuongeza kinga, wakati katika nchi nyingine watu wengi bado hawajapata hata dozi ya kwanza ya chanjo.
Many people in developing countries left out. It is a pity that we have a situation where in some countries citizens are at a stage of receiving booster shots.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema inasikitisha kwamba wakati nchi tajiri zinajadili kuhusu kutoa dozi za
On behalf
The level of vaccine inequity that we see is appalling.
ziada za kuongeza kinga, nchi nyingi maskini zimetoa chanjo kati ya asilimia 1 na 2 kwa watu wake.
So commend you for the epic manner in which the level of vaccine inequity that we see is appalling.
Kiwango cha ukosefu wa usawa katika chanjo ambacho tunakiona ni cha kutisha.
It is truly disheartening to see that whilst most of our countries have inoculated less than 2% of our populace and thus seek more vaccines for our people, other countries are about to roll out the third dose, calling it booster vaccine.
Inakatisha tamaa kweli kuona kwamba wakati nchi zetu zimechanja chini ya asilimia 2 ya watu na tunajitahidi kutafuta chanjo zaidi kwa watu wetu, nchi nyingine zinakaribia kutoa chanjo ya tatu na kuita ya kuongezea kinga. Sisi huwa tunasahau kuwa hakuna mtu aliye salama hadi kila mtu awe salama.
We tend to forget that nobody is safe until everyone is safe.
Ni muhimu sana kwamba nchi zilizo na chanjo za ziada za
It is indispensable that countries with
Sawa.
COVID-19 kuwapa na wengine.
surplus COVID vaccine doses share them with other countries.
Kushirikiana chanjo za COVID-19 limekuwa suala kuu la majadiliano katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa huko New York. Jumatano, Rais Joe Biden alitangaza kwamba Marekani itanunua chanjo bilioni 1 za Pfizer za COVID-19 ili kushirikiana na dunia. Hiyo ni mara mbili ya kiwango ambacho aliahidi awali. Pia amesema anaunga mkono lengo la kuwapatia asilimia 70 ya watu chanjo kote duniani ndani ya kipindi cha mwaka ujao. Baadhi ya nchi zina chanjo kwa ajili ya watu wake kwa miezi kadhaa, lakini nchi nyingine zinajitahidi kupata chanjo. Kituo cha Africa cha Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa kinaripoti kwamba ni asilimia 4 tu ya idadi ya watu ndio wamepatiwa chanjo kamili. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na sasa tunaungana kwa njia ya Skype na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka New York, Profesa David Monda kuchambua zaidi. Karibu sana Profesa Monda, na kama tunavyojua mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea New York, na miongoni mwa mambo yametolewa kwenye hotuba za viongozi wa Africa ambao tayari wamezungumza ni kuhusu usawa wa chanjo. Lakini sijui kama unadhani hili linawezekana, kwa sababu katika nchi za Africa hata asilimia 20 ya watu wake haijaweza kupatiwa chanjo.
Nafikiria ni jambo ambalo linawezekana, manake twajua kwamba COVID, ugonjwa wa COVID-19 haubagui iwe Marekani, iwe Mtanzania, iwe Mkenya au Mchina, inaua binadamu wote. Kwa hivyo hii ni janga la kimataifa, na nafikiria kwa nafsi hiyo kwa kipekee lazima mataifa tajiri yataingilia kati na yahakikisha kwamba chanjo zimeenezwa. Kuongezea pale ni kusema pia kwamba shida yetu Africa ni kwamba kimsingi, kwa mfano ile barafu ya kuweza kuhakikisha kwamba chanjo imewekwa kwa muda bado nafsi zetu za hospitali, wakati mwingine hakuna ile barafu, na pia miundombinu ya afya kwa wakati mwingine hata kukiwa na chanjo huwa kwa mataifa mengi inazua bugdha. Lakini kwa ujumla nafikiria hii ni jambo ambalo likitiliwa maanani laweza kutatuliwa.
Lakini je, kutokana na shutuma ama malalamiko ambayo yamejitokeza ama kutokana na kutokuwa na usawa huo, huoni kwamba ni wakati sasa kwa nchi za Africa kuanza kuharakisha pengine kutengeneza chanjo yake yenyewe ya COVID-19 ili kukabiliana na upungufu huu?
Lazima hili ni jambo ambalo lazima litiliwe maanani. Ningefikiria kwa mfano ya kwamba Umoja wa Africa isisitize ya kwamba lazima mataifa ya Africa yatoe sehemu ya bajeti yao kufanya utafiti wa kisayansi kuhakikisha kwamba bara la Africa linaweza kujitolea au kujiundia chanjo. Kwa hivyo kukiwa na janga au tashwishi kama hii siku za mbele, kusiwe hiyo hali ya Africa kila wakati kuomba kuomba chanjo, iwe inaweza kutoa chanjo, iwe Tanzania, iwe DRC, Kenya, Uganda, Libya, ili Africa iweze kujitosheleza kisayansi na pia kuzalisha chanjo kwa kiwango ambayo inahitajika. Lakini cha muhimu ni kwamba miundombinu ya kiafya pia lazima itiliwe maanani, na nafikiria Benki Kuu na IMF pale zinaweza kuingilia, manake kila wakati wamekuwa wakisisitiza kupunguzwa kwa bajeti kwa miundombinu ya afya.
Aha.
Nafikiria wakati huu lazima kuwa mwamko mbadala.
Sawa. Mabadiliko ya hali ya hewa ni jambo lililozungumziwa. Nini kifanyike mbali na kufanyika mikutano ya mara kwa mara kwa pamoja?
Tunajua kwamba kuna kongamano nyingine kule Glasgow utakaokuja hivi karibuni, na nafikiria hata ingawa wakosoaji wa mikutano hii wanasema ya kwamba ni kama ni porojo, ni kukutana bila kufanya lolote. Dada mwenyekiti, na lazima nisisitize ya kwamba lazima marais wakutane, lazima mataifa yashirikiane, na kongamano kama hizi iwe Glasgow iwe hapa New York ni muhimu sana, manake sio tu marais ambao wanakutana, pia ni wanasayansi, pia ni wasomi kama sisi, na pia ni wanahabari kama nyinyi kule VOA ambao mnaangazia ile dosari au bugdha ambayo inatokana na majanga kama haya ya COVID-19 au ya kubadilika kwa tabia nchi.
Nikuage kwa sasa Profesa, tuonane tena wakati mwingine katika kipindi chetu cha Duniani Leo. Asante sana kuwa nasi.
Na asante, nimeshukuru kwa kunialika.